Mtazamaji wa UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Karibu, hii ni Uhondo Michezoni, sehemu pekee ambayo unaweza ukajipatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa stori kubwa ni kuhusiana na aliyewahi kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba ambaye ni Mwina Kaduguda. Amezungumza mambo mazito kuelekea kwenye mchezo wa nusu fainali, yani Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch kutokea Afrika Kusini. Kumbukwe mchezo huo utapigwa tarehe 20 mwezi wa 4 2025, Simba na Stellenbosch. Taarifa inasema aliyewahi kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mwina Kaduguda, Simba wa Yuda, ameishauri klabu yake hiyo kutoidharau timu yoyote iliyopo mbele yao, na iwapo watazingatia hilo watacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo basi Kaduguda amesema Simba wasichukulie Stellenbosch kutokana na ugeni wake kwenye mashindano na hata umri wake, bali watazame kwa ubora wao. Jambo muhimu zaidi, Kaduguda amewataka Simba wakacheze mechi na sio mpira. Hiki hapa ambacho amekizungumza Mr. Kaduguda.
Tarehe 20 ya mwezi huu wa 4, hata kabla hawajafika South Africa kaiona. Kwa hiyo mtu kama huyu si vibaya wakaja wakapata baraka zake. Na sio wao tu, kuna baadhi ya wachezaji nimewahi kuwashuhudia hapa wanakuwa na matatizo ambayo yanawafanya wasiweze kuingia uwanjani kushiriki katika mpira ambao ni kazi yao. Kuna kwa mfano goalkeeper aliyewahi kuwa goalkeeper na mpaka sasa wa Tanzania Prison alifika hapa, alikuwa mikono na magoti hayawezi Musa Mbise aliwahi kuja hapa, alikuwa mikono, unajua goalkeeper mikono ndio inadaka mpira na magoti ndio unapochupa yana kupivot. Alikuwa hawezi kufanya hivyo, lakini alivyokuja hapa baada ya muda akawa okay, leo anacheza. Na wachezaji kadha wa kadha wamekuja hapa na wakiwa na matatizo, lakini leo wanaendelea kucheza.